Recho, kuanzia leo ni marufuku dada yako kukanyaga hapa.
Mama, kuna nini?
Hapa kwa nani?
Kwako.
Sasa na kielele chako cha kujidai dada, ukiwa na shida naye mfuate kwake huko, sio hapa kwangu. Nadhani umenielewa.
Ah, dadi, inakuwaje?
Oh, vipi kicha wangu?
Da, fresh mwanangu. Da, naona unawaka. Chimbo gani hilo mwanangu umelipata sasa hivi?
Afu dingi nayo mwanangu wewe. Sasa unaajabu kitu gani? Muuni siku zote unaambiwa yani wasikuzoee, yani kila siku wewe mchafu mchafu tu. Kuna wakati mwingine utakuwa uvae kama hivi wake nini? Ila sio tena mambo ya chumba eh.
Bwana we. Sema nini? Najua hapo ukosi hata buku mbili. Hebu niungie hata buku mbili basi mwanao, yani hapa yani siko vizuri kabisa.
Sasa dingi mwanangu, yani ukutana mimi muda wote tunawaza 2000 buku, 2000 buku. Mimi natoa wapi mshikaji wangu? Mimi sielewi. Hapa yeye mimi na shilingi 10,000 tu tutakuwa nikasababisha home watu wabonyee, maisha mengine yaendelee.
Poa, anyway isiwe kesi. Mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Mimi na chuma hii hapa hiyo. Unaiona hii hapa dundo hili hapa hili.
Tayari.
Wewe nitoe hata 20 tu hapo nini? Mwanao niweze kuishi. Si unajua tena.
Tayari kashari ya mtu hapa, uongo.
Mama, nimekuja kupa taarifa kuhusu mtoto wako.
Haya, niambie mwanangu, nakusikiliza.
Hivi unajua siku hizi mtoto wako ana tabia za ajabu? Yaani ana kazi ya kutembea na wanaume za watu. Na imefikia hatua kwamba yani mpaka anawahonga. Anachukua pesa dukani kwa mume wake, anawapelekea, anampelekea mwanaume anaenda kumhonga.
Binti yupi unayemzungumzia? Recho au?
Hapana, dada yake Recho.
Mimi sina binti mwingine zaidi ya Recho.
Hilo la kwangu hilo.
Sasa sikia mwanangu. Hii mali nimeiona, mali ipo safi. Ila mimi sina hiyo 20 unayotaka wewe. Mimi na 10 tu. Hiyo 10 kama unaweza nikupe nyingine baadaye au hata siku nyingine baridi.
Sema nini mwanangu, wewe unajua wewe kuonekana kwako ujue ni kipengele sana.
Baridi mwanangu, chukua mali yako, mimi sina kitu.
Anyway, poa. Nitoe hiyo hiyo.
Hayo ndo mambo hayo. Kula kula 10 ndio familia. Oa. Asa bora uwagi tena askari wangu.
Baadaye mtu wangu.
Huyu mwanangu kashakwala mali ya mtu hapa sasa hizi.
Umjui yule binti yako aliolewa juzi na Yusufu?
Umetumwa au? Kwanza mimi nikwambie, sina binti anayetembea na marafiki wanaovaa uchi uchi kama wewe, machangudoa kama wewe. Nyesi ni wale wa shilingi 200 300 kanyaga twende.
Eh, mama ngoja niondoke.
Ondoka, ondoka. Na tena kuanzia leo nisikuone kwangu. Ukija kwangu niletee habari za Recho, sio za wewe mpumbavu mwenzio, changudoa mwenzio. Kwenda kwenu. Nisikuone hapa mpumbavu mmoja wewe.
Hivi hiyo redio wewe umeitoa wapi?
Mshikaji wangu kaja, kaniambia mwanangu nipoze shilingi 20, nikamwambia sina shilingi 20, kula 10, 10 nitakumalizia. Kwani vipi?
Nakuuliza kwa mara nyingine. Hiyo redio una uhakika ya kwako?
Mpenzi wangu, ile redio ni ya kwangu. Mshikaji wangu ameniuzia. Kwa hiyo mimi niamini au?
Naomba nione.
Unaonaje? Sasa wewe mwenzako nikitembea road yani, sasa hivi nishagundua nikitembea road muda wote nafungulia ngoma. Nakula ngoma mwanzo mwisho. Unajua tena ado ado ukiacha kula karanga unakula ngoma mpaka unafika mtaani. Au unasemaje hapo?
Hii redio ni ya kwangu. Kuna mtu aliingia humu ndani akaiba hii redio, na ndio maana nimekuuliza mara mbili mbili.
Ah, kwa hiyo nakwambia ni kuna mtu kaja kaingia ndani kakuibia redio, si ndio?
Ndio maana yake.
Muuza utamu, muuza utamu.
Kumbe dingi.
Ndo mimi ndugu yangu, vipi lakini?
Hakuna cha vipi wala lakini. Yaani upumbavu wako siutaki. Umekuja kunitapeli tena eh?
Hebu tuachane na hayo kwanza. Hebu nisikilize kilichonileta. Najua ndugu yangu we ni dalali mkubwa sana. Ni mtu ambaye unajulikana. Mimi bwana mishe zangu Zimegonga mwamba. Moja haikai, mbili haikai. Yaani sasa hivi mazingira yangu kwa ujumla yamekuwa ni magumu, hata kula kwangu kumekuwa kwa shida. Pale ninapoishi penyewe ndio hivyo tena, yani mama mwenye nyumba tunapishana hivi tu, kodi ananidai. Mimi nimekuja ili nitafutie yale madili yetu tuliokuwa tunapiga kipindi kile ya kubeba beba mizigo yale nini.
Sasa hivi naona umejifunza. Mimi nilikwambia. Yaani wewe hapa mtaani bila mimi wewe huwezi kuishi.
Alafu kuna kitu ambacho ni cha muhimu sana nimekuitia. Mimi na wewe mahusiano basi inabidi tuishie hapa.
Sasa mbona unanichanganya? Umeanzisha redio sasa hizi mahusiano tena basi.
Umenielewa nilichomaanisha? Hayo mengine hayakuhusu, unaweza kwenda.
Ah, kwa unanichukulia poa, si ndio? Yaani unanichukulia kirahisi rahisi tu.
Kwa hiyo umehangaika wewe ukaona hapa pa kwenda kuomba msaada ni kwa ukwaju kausha damu, si ndio eh? Na sijui kwa nini unaniotea sana. Yaani muda sio mrefu nimepokea dili hapa. Kuna dili la kwenda kushusha mizigo. Magunia hayo kuna 3,000.
Fresh fresh mwanangu, mimi hiyo naenda kupiga hiyo. Yaani hata sasa hivi twende tukabaruze mwanangu.
Sasa ubaya hiyo 3,000 yote sio ya kwako. Buku mbili yangu, buku lako.
Sasa kwenye 3,000 ukichukua 2,000 mimi nikachukua buku ndugu yangu, mimi ndo naenda kuumia, lakini ujue hivyo.
Wewe hutaki kazi. Ondoka.
From nowhere tu unaniambia mahusiano basi. Si ndio maana yake? Okay, poa. Haina noma. Si upo hapa? Utasikia matukio.
Twende tukapige.
Shida ya kwako uanze kuniendesha mimi. Subia sasa niangalie vitu vyangu afu tuondoke.
Sawa.
Tatizo lako dingi, wewe ni mlafi. Ah, tuondoke. Ujinga tu, kazi uenda wazimu tu kukaa umalaya.
Muuza utamu, muuza utamu, oh yeah.
Shangazi, hapa kwako naona kumechangamka sana. Sio kama mwanzo. Lakini pako kimya, kuna mtu kama simuoni hivi.
Nani huyo?
Sasa shangazi, atakuwa nani zaidi ya Pili?
Pili? Pili ndio mdudu gani?
Shangazi, ina maana mtoto wako leo amekuwa mdudu?
Huyo Pili kwa kweli simjui. Yaani taarifa nilizokuwa nazo, huyo Pili kashaolewa huko, labda upite huko njiani umuulizie huyo Pili.
Muuza utamu, muuza utamu, oh yeah.
Bosi, mimi tayari nishamaliza kazi yangu.
Kaukwaje? Huyu mfanyakazi umempata wapi huyu kaka?
Ah, bosi huyo yupo. Yaani ukisikia vijana mashupavu wenye nguvu ni huyo. Huyo kijana yuko pale chini bondeni na kila siku yupo pale. Wewe sema tu ulikuwa na vijana wako leo wale makausha damu wale walafi walafi wa vibunda wameenda navyo. Hapo si umeona ni magunia haya mawili. Hata ingekuwa manne sekunde tu.
Nimemuelewa kaka anapiga kazi huyu. Basi sawa. Hela nimpe nani?
Hela.
Dada yako Pili yuko wapi?
Pili?
Ina maana hujanisikia au unafanya makusudi? Naomba uniambie dada yako Pili yuko wapi?
Kaolewa.
Pili kaolewa? Unaota wewe. Inawezekana vipi Pili aolewe wakati kabisa najua mimi nina miadi naye?
Kasema ulikuwa umtafuti kwa wakati. Na kingine usichokijua, Kaolewa na mwanaume ambaye hampendi kabisa.
Ah, mpe huyo huyo, mpe tu.
Asante, nashukuru.
Ah, sawa, ngoja basi mimi niende.
Oya. Oya. Wewe, oya dingi. Nisubirie hapo kwenye kona. Bosi, mimi ngoja na mimi niende mara moja. Kuna biashara yangu pale bondeni naenda kumalizia ile ya kusukuma mkokoteni. Nitarudi. Mzigo vipi? Unashusha tena lini?
Kesho magunia matatu.
Namleta. Haya.
Okay, sawa, nisikilize nikwambie Lecho. Wewe si unajua alipoolewa? Naomba mguu wako mguu wangu nipeleke.
Aka, mwambie mama.
Sasa pia naolewaje? Hii mbona kama iniingie kwenye akili yangu sawa sawa. Afu naolewa vipi na mwanaume ambaye alikuwa mpendi? Sio kweli.
Muuza utamu, muuza utamu, oh yeah. Muuza utamu, muuza utamu, oh yeah.